Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Hii ni Danny Dee TV. Of course, karibu sana nikupe update ambayo imetufikia kupitia Danny Dee TV, na tumeona pia ni vizuri pia ukaweza kufahamu what's going on huku duniani. Tuna taarifa mbaya kutokea pande za 254, nazungumzia kwa majirani zetu nchini Kenya, ambako inadaiwa kuna shambulio ambalo limetokea, kuna shambulizi ambalo limetokea pande za Kenya, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimewekwa na vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo ni pamoja na BBC Swahili, lakini pia pamoja na Azam TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Azam TV ambao walimeiposti taarifa hiyo, wameandika hivi: Kenya imeshambuliwa na unaambiwa taharuki imeibuka mjini Nairobi kufuatia shambulio la mlipuko wa risasi inayosadikiwa kufanywa na magaidi katika eneo la Riverside jijini Nairobi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Kenya, shambulio hilo linadaiwa kusababisha watu kadhaa kujeruhiwa huku magari yakiwashwa moto na milio ya risasi nayo ikishika kutoka eneo la tukio. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Azam TV ambao wameweza kuweka taarifa hiyo kuhusiana na shambulio ambalo limetokea pande za Nairobi, eneo ambalo linajulikana kama Riverside. Kupitia kwenye peji ya Instagram ya BBC Swahili, kupitia kwenye peji ya Instagram ya BBC Swahili wameandika kwamba Al-Shababu wadai kuhusika na shambulio Riverside. Msemaji wa kundi la kigaidi la Al-Shababu amepigia BBC simu na kudai kwamba kundi hilo limehusika. Na nukuu kilichoandikwa, wameandika hivi: katika operesheni ambayo bado inaendelea Nairobi. Msemaji huyo hajatoa maelezo zaidi, lakini amesema kundi hilo litatoa maelezo zaidi punde operesheni hiyo itakapokuwa imekamilika. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili ambao wameweza kuweka taarifa hiyo kuhusiana na shambulio ambalo limetokea nchini Kenya. Nazungumzia maeneo ya Riverside. Hashtag ambayo ipo kwenye kurasa za Instagram sasa hivi ni Pray for Kenya. Baadhi ya mastaa kutokea Bongo pia wameonyesha kuguswa ama wameonyeshwa kusikitishwa na tukio ambalo limetokea pande za Kenya la kushambuliwa. Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambayo imewekwa bendera ya taifa la Kenya na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: maombi yangu yapo kwenu Kenya, poleni sana na inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia. Huyo ni mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Khaligraph Jones pia ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba stay safe everyone, kutokea kwenye page ya Instagram ya mtu mzima Khaligraph_Jones. Na mastaa kibao ambao wameonekana kuguswa na tukio hilo ambalo limetokea pande za Riverside. Tumeona tukupe update kupitia Danny Dee TV uweze kufahamu what's going on. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter. Jina moja tu linatumika ni Real Boy Ever. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.